Asante sana, asante sana kwa nafasi hiyo ambayo imeweza kupita, nafasi ambayo imekuwa ni ya uibaji. Sasa tumeingia katika sehemu ingine ambao ni sehemu ya mafundisho na maswali ambayo tunakuwa tunaulizana, na maswali ambayo tunauliza ni maswali inayohusiana na imani. Ni maswali ambayo inahusiana na imani. Maswali ambayo tunauliza ni maswali inayohusiana na imani. Ni maswali ambayo inahusiana na imani. Haya basi. Kwa hivyo masaa ya mchana, masaa ya asubuhi tumekuwa na mada ambayo tumekuwa tukiangalia, na mada ambayo tumekuwa tukiangalia tumejaribu kuangazia sana katika kitabu cha Qur'ani, na tukapata ya kwamba kwa madai ambayo yanatumiwa na Waislamu kwa sasa ni madai ambayo hayawezi kuingia kwenye akili ya mtu anayetumia akili zake vizuri. Maana madai ambayo Waislamu wanadai ni madai ya kusema kitabu cha Qur'ani peke yake ndicho kimebaki duniani. Vitabu vingine ambavyo walipewa baadhi ya mitume zimeharibiwa na hazipatikani tena duniani. Sasa kwa sababu haya madai yameweza kuathiri watu wengi, tukaona hatutaweza kunyamaza, tutakuwa wenye kuzungumza hadharani. Na wale ambao ni Waislamu walio na hoja, tunawaitisha hoja zao kama vile Biblia inavyotuamrisha. Biblia inaamrisha ya kwamba wakati mtu anapokuwa na hoja unamuitisha hoja zake. Kwa hivyo Biblia haikatai hoja. Biblia haikatai hoja. Hoja zote Biblia inaitisha. Inasema leteni hoja zenu, asema Bwana. Toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Kwa hivyo wakati ambapo tunaposema sisi ni Wakristo, tu Wakristo kwa hoja. Tunapokataa Mtume Muhammad pamoja na Uislamu na mafundisho mengine ambayo tunayakataa ya uongo, tunayakataa kihoja, tunakataa kihoja. Hoja ambazo tunajenga Waislamu zimewalemea. Maana kuna baadhi ya Waislamu nimewaomba namba zao tuweze kufanya mkutano ama tuweze kufanya mjadala wa sauti, lakini Waislamu hawa wameweza kugoma, baadhi yao wamegoma. Sasa mimi nawatuma wale mnaosikiliza video hii, kama mnao Waislamu wako tayari kwa mjadala, naomba namba zao za simu, na hapo pia nimeweka namba yangu ya simu, unaweza ukapiga, na utakapopiga, ninaona hapa kuna jamaa anaitwa Anwari. Habari yako Anwari? Habari yako?
Salama sana, vipi?
Niko salama, unaendeleaje?
Salama kabisa.
Umebatizwa ama bado?
Kesho nakupa taarifa. Kesho ni Ramadhani, watu wanaanza kufunga.
Nyinyi hamfungi,
Sasa
mnabadilisha kalenda.
nataka nikuulize, utakuwa kobe ama utafunga?
Mimi hata huwa nakula mara moja kwa siku. Nikikula asubuhi sikuli tena.
Haitakikani ukule kabisa.
Sasa wewe unakulaga usiku saa 11 alafu unasema umefunga.
Si nimefunga sasa. Wapi uko Nakuru ama Nairobi?
Mimi niko Nakuru.
Na nimefikiri Nairobi tungefanya maprogram.
Una mahali unataka tufanye mkutano?
Studio tu sasa, mkutano zimefungwa.
Na mimi sasa hapa niko kwenye studio, hata vile unaongea unasikika.
Oh, uko kwa studio?
Niko kwa studio
Nakuru ama?
Hapa Nakuru.
Umeanzisha lini studio wewe? Wewe, lini ulianza studio?
Kwani studio inatakikana nini na nini ndio ianze?
Studio inatakana uwe na haki bwana.
Haki?
Sasa
Unatangaza uongo na unakuwa na studio?
Sasa
Naam.
hapa tuna mambo ambayo tunayajadili
Aha.
ya kwamba Muhammad alitumia ujanja kwa ajili ya kudanganya watu.
Alitumia nini?
Alitumia ujanja.
Unayo andiko inayosema kwamba alitumia ujanja?
Ninatumia dalili.
Sijauliza dalili, nakuuliza unayo andiko inayosema alitumia ujanja?
Na mimi nimekujibu ya kwamba natumia dalili, maana yeye mwenyewe hawezi kusema natumia ujanja. We unaweza kuwa mwizi alafu useme mimi ni mwizi.
Ujanja maanake nini?
Ujanja ni kutumia njia fiche watu wasija wakajua.
Sema ni kutumia hila, sio?
Ndio inaitwa ujanja. Sasa Muhammad anasema ate vitabu vyote alivyoteremsha Allah ziliharibiwa. Kile kitabu ambacho kimebaki ni Qur'ani. Ni kweli?
Ati Muhammad ndo amesema hivyo? Unayo aya mahadithi inayosema hivyo?
Katika Qur'ani.
Unajua Bwana Ndacha, tusitumie ushabiki tukafikiria tunatengeza kumbe tunaharibu. Ulisema Muhammad alitumia ujanja. Nikakuuliza iko wapi andiko alitumia ujanja au kutoa? Sasa ukasema Muhammad amesema vitabu vyote vya Mungu alivyoviteremsha vyote vimeharibiwa ikabaki Qur'ani peke yake. Nikakuuliza iko wapi aya anayosema Muhammad hivyo?
Na nikikupa aya,
Toa aya.
Na nikikupa
Si utoe. Sasa nikikupa ndo nini nimekuuliza aya inafaa utoe.
Sikiliza.
Tusonge mbele.
Mimi
Ukiniuliza wapi Paulo alitumia ujanja au alitumia hila akawahadaa Wakristo, wapi ukiniuliza na kutolea. Tena na kutolea kwa Biblia. Na utasoma mwenyewe na si lazima usilimu.
Unajua Sikiliza. Ninajua kwenye unaelekea. Lakini hata Allah ametumia hila kwa Nabii Yusufu. Sijui kama unajua hivyo.
Ametumia hila?
Allah.
Aje?
Allah ametumia hila kwa Nabii Yusufu. Una habari?
Ametumia hila gani?
Kwani hila ziko ngapi?
Ai, angalia huyu. Mimi nakutolea andiko na uisome mwenyewe na watu wasikie. Hebu soma Wakorinto wa pili 12:16.
Hapa si maneno na Paulo kwanza, jibu kwanza kenye nimekuambia.
Usome hiyo kisha turudi kwa mada.
Sikiliza. Unajua Paulo ametumia hila kuwapa maskini.
Sijauliza hivyo. Mimi nimekwambia usome andiko.
Sikiliza. Kwenye Sikiliza Anuari.
Soma andiko.
Kwenye unaelekea najua na mada, usinitoe kwenye mada. Mada si Paulo.
Sijauliza kama unajua naelekea wapi.
Nauliza hivi, mada si Paulo.
Nilikwambia
Kama ngoja kidogo, kama unataka mada ya Paulo, ngoja tumalizane na hii kwanza, alafu tuingie kwenye Paulo.
Ili mada iishe, sikiza. Haya, leta aya inasema Muhammad alitumia ujanja. Ndio mada hiyo imeisha.
Sikiliza.
Leta aya.
Kwa mujibu wako wewe kama Muislamu, Torati ya Musa iko?
Torati ya Musa. Okay, kwa akili yangu mwenyewe niliyozaliwa nayo, najua Torati ya Musa hakuna. Sikiza vizuri sana.
Nakusikiliza.
Ilipoharibiwa Torati ya Musa, Nisikize, so nisikize kwanza, natumia logic mimi.
Nani aliharibu? Sawa sawa.
Bado sijamaliza.
Tuendelee.
Nilipoona Torati ya Musa imeharibiwa, Mungu akaona vema alete Zaburi. Akaleta Zaburi. Ikaharibiwa Zaburi. Mungu akaona vema alete Injili. Ikaletwa Injili. Ikaharibiwa. Mungu akaleta kitabu ya mwisho ambayo haitaharibiwa na hakuna kitabu kitakuja baada yake. Naye ni Qur'ani ambayo ni kiboko.
Kwa hivyo
Na baada ya Qur'ani hakuna kitabu. Na baada ya Muhammad hakuna mtume.
Kwa hivyo kwa mujibu wa akili zako wewe, maana umesema ni akili zako si haya.
Nimesema natumia logic, akili ya kuzaliwa, si ya kufidiwa, si ile umejazwa jazwa.
Kwa hivyo kulingana na akili yako wewe kama Muislamu, Torati iliharibiwa,
Torati iliharibiwa,
Zaburi ikaja ikaharibiwa, Injili ikaja ikaharibiwa.
Sijasema hivyo. Uje nielewa. Nilisema ilikuja Taurati ikaharibiwa, ndio ikaja Zaburi, kwa sababu kama Taurati haingeharibiwa Zaburi haingekuja. Sasa ikakuja Zaburi kwa sababu Taurati iliharibiwa. Kisha baadaye Zaburi yenyewe ikaharibiwa. Mungu akaleta Injili kwa sababu Zaburi imeharibiwa. Kisha baadaye kwa sababu Zaburi imeharibiwa, Mungu akaleta Injili, akaleta Injili, kisha Injili ikaharibiwa. Mungu akaleta Qur'ani. Kwa hivyo ili Qur'ani ionekane imeharibiwa, Mungu angeleta kitabu kingine baada yake, lakini kwa sababu haitaweza kuharibiwa, akatupatia uhakika kuwa hicho kitabu hakitaharibiwa.
Haya, sasa naomba na wewe unisikilize. Umesema hiyo ni logic yako.
Sio logic, wewe ni nini?
Si ndio umesema?
Aha.
Kuna andiko linasema hivyo?
Nini hiyo?
Kuna andiko linasema Torati iliharibiwa na Zaburi na Injili.
Aha.
Kuna andiko.
Qur'ani, kupitia Qur'ani naweza nikakupatia.
Haya, nipe.
11:110. Hebu soma.
11:110. 11:110 nasema, kwa yakini tulimpa Musa kitabu, lakini zikatiwa hitilafu ndani yake na hao wafuasi wake kwa uzushi wao. Na kama si neno lililotangulia kutoka kwa Mola wako kuwa hawaangamizi sasa, bila shaka igelihukumiwa baina yao.
Hebu rudia haya.
Na kwa yakini tulimpa Musa kitabu, lakini zikatiwa hitilafu ndani yake.
Okay, hiyo ni Qur'ani eh? Si Taurati, si Zaburi, si Injili, sio? Sasa na mimi nilikuambia Taurati imeharibiwa kwa sababu naamini Qur'ani, lakini hata nikisoma Biblia, Biblia inasema lile la kwanza liliharibiwa likaja la pili. Nikupe andiko?
Nipe andiko.
Waebrania 8:7.
Waibrania 8:7. Na ukimaliza usitoroke, sawa?
Mimi natoroka nikienda wapi?
Basi ninakusikiliza tu na ukimaliza tu hivi usitoroke.
Hebu soma Waebrania 8:7.
Waibrania
8:7.
Waibrania 8 mstari wake ni wa 7. 8:7 inasema, ikiwa agano la kwanza halingekuwa na kosa, hakungekuwa na haja ya agano la pili.
Unasikia hiyo maneno? Enda aya 13.
Aya 13. Anaposema agano jipya, amelifanya lile la zamani lichakae. Basi kile kilichochakaa na kuzeeka, kiko karibu na kutoweka.
Naam, Okay. Kwa hivyo kitu kikichakaa kikizeka kinafanya nini?
Kinatoweka.
Kwa hivyo Taurati kilizeka kikachakaa kikafanyaje?
Kwa hivyo Torati ilishakaa ikazeeka.
Ilitoweka. Kutoweka manake hakipo.
Hapo imesema Torati ama agano?
Si ni kwani Torati ni nini?
Nipe andiko Torati ni agano.
Torati sio agano.
Nipe andiko.
Sasa ukiniambia nipe andiko Torati si ni agano, na mimi nitakwambia nipe andiko Torati si agano.
Mimi nitakupa agano ni nini?
Sijauliza agano ni nini.
Unajua kile ambacho kimezungumziwa hapo ni agano, si Torati. Sasa mimi naomba nitoe andiko agano ni nini?
Sijauliza agano ni nini.
Agano ndio lilikuwa mzee likatoweka, si Torati. Agano lilikuwa mzee likatoweka, sio Torati. Sasa agano si Torati. Sasa mimi naomba andiko Torati ilikuwa mzee ikatoweka.
Ngoja, kuna kitu nilikuwa napitia hapa. Hebu soma Wagalatia 3:17.
Kabla hujaenda kwa Wagalatia.
Sina kutolea kwamba Torati ndo agano.
Haya, twende. Wagalatia ngapi?
3:17.
Wagalatia 3:17. Torati ni agano, eh?
Soma kwanza.
Haya, 3:17 Wagalatia. Wagalatia 3:17.
Aya, inasema hivi: nisemalo si agano lililothibitishwa kwanza na Mungu.
Wewe. Hebu soma tena vizuri.
Nisemalo hili, nisemalo ni hili, agano lililothibitishwa.
Kisha wewe credit yangu inakatika.
Eh?
Credit yangu inakatika.
Credit inakatika. Nunua bado,
Nipigie.
nikupigie kwa WhatsApp.
Haya, sawa.
Haya, nakupigia. Haya, Muislamu ameweza kuingia, anaitwa Anwari. Ndiye nataka niweze kumtafuta hapa katika mtandao wa WhatsApp, alafu tuweze kujadiliana naye moja kwa moja, maana yeye anasema ya kwamba Torati iliharibika ikatoweka, ilizeeka ikatoweka. Wacha tumsikilize Anwari. Waislamu wametumia hali ya ujanja kwa kuwadanganya watu wa Mungu ya kwamba vitabu vyote vilivyotumwa na Mungu zimeharibiwa, na kwa sababu zimeharibiwa, kile kitabu ambacho kimebaki peke yake ati ni Qur'ani. Kama vile umemsikiliza huyu anaitwa Anwari, ni Muislamu ambaye anaargue hivyo. Kwa hivyo tunamtafuta tu kwa njia ya simu tuone kama tutampata. Tukishampata tusikilize madai yake, anajenga kwa hoja zipi? Ni hoja zipi ambazo anajenga kusema ya kwamba Torati iliharibiwa, Torati ilizeeka ikapotea. Ametumia 7:8 kitabu cha Waibrania na akasoma mstari wa 13, agano likiwa mzee liko karibu na kutoweka. Sasa alikuwa amesoma Wagalatia 3 mstari wake ni wa 17, ambaye nisemalo ni hili, agano lililothibitishwa kwanza na Mungu, Torati iliyotokea miaka 430 baadaye hailitangui hata kuibatilisha. Naona hajashika. Hapa naona kuna mtu anaitwa Yakobo. Yakobo sijui anasemaje. Habari yako Mr. Yakobo?
Salama salama, kwema. Kwema kwema.
Habari yako?
Kwema.
Naona umenitafuta, tuko kwenye studio.
Halo.
Ulikuwa na maswali ama?
Kuna jamaa hapa ana swali sasa nataka ndio aulize hapa, alikuwa ananiambia nikupigia amekuona.
Ehe.
Halo.
Halo.
Sasa ngoja nampelekea simu, subiri akata alafu nakupigia na akuulize.
Okay.
Haya haya.
Wale ambao wana maswali, namba ya kuuliza maswali iko hapo. Unapiga hiyo namba ambayo iko hapo, unauliza swali ndani ya studio. Maswali yanayohusiana na dini yote inakubaliwa. Kwa hivyo swali lolote ambalo uko nalo unaweza ukauliza ndani ya studio. Maswali yote inakubalika, maswali yote inakubalika. Maswali ya dini yanaulizwa moja kwa moja. Namba ya simu iko hapo. Unaweza ukasefu hiyo namba kwa simu yako, ukapiga kwa WhatsApp, ukatumia bado badala ya kutumia credit. Kwa hivyo maswali yote inakaribishwa, maswali yote inakaribishwa, maswali ya dini, Waislamu, Wakristo, Baniani, Alikrishna, Wayahudi, wale hawana dini, wale ambao tuseme wanadai ya kwamba ni wakabila mbalimbali. Kama pale kwa radio ama kwa TV ya Inooro, nimesikia watu wanasema wao ni Wakikuyu, wanaamini Mungu wa Mount Kenya. Pia hawa nao wakiwa na maswali wanaweza kutuuliza swali, unauliza kupigia kutumia sauti. Kwa hivyo unaweza kupiga simu ndani ya studio kupitia namba hiyo ambayo iko hapo. Unaweza ukapiga moja kwa moja ama ukatumia sauti. Kwa hivyo wacha tujaribu kumpigia huyu Anwari. Anwari amekuwa mteja kwenye WhatsApp. Wacha tumupigie moja kwa moja tusikie anasemaje. Karibuni sana kwenye studio ya Biblia Nuru ya Dunia. Hapa maswali yanaruhusiwa. Kama kuna jambo ambalo haujaweza kulielewa kwenye imani, unaweza ukauliza kuhusu agano la Mungu la kwanza, agano la Mungu la pili, Agano Jipya. Kama hujaweza kuliuliza, unaweza ukauliza. Anwari nimempigia paka kwa simu nambari yake amekataa kushika. Pia nimempigia kwenye WhatsApp hajakamata bado. Kwa hivyo inabidi ya kwamba tuachane naye kwa sababu amesema nimpigie, credit yake inaisha, lakini hajarudi tena kushika simu yangu. Hivyo basi tunataka tuweze kuwatafuta watu ambao wana maswali. Kama una swali ya kuuliza, unaweza ukauliza swali lolote, swali lolote, swali ambalo ungeweza kuuliza, unaruhusiwa ndani ya studio, unaweza ukauliza swali. Hapa tuko na vitabu vya dini mbalimbali. Wakatoliki na vitabu zao tuko nazo, Jehovah Witness na Biblia yao tuko nayo, Waislamu na Qur'ani yao tuko nayo. Kuna maswali mbalimbali yanahitajika yaweze kujibiwa. Kwa hivyo unaweza ukauliza swali, mtu akifa anaenda wapi? Maana kuna watu ambao wanadai mtu akifa anaenda peponi. Mtu akifa anaenda kwenye store kwanza inaitwa purgatory, baada ya kuombewa anaigiwa mbinguni. Hiyo ni mafundisho ya uongo, mafundisho ambayo yanafundishwa na makanisa mbalimbali ya kwamba kuna chemba inaitwa purgatory na watu wakifa wanapelekwa kwenye hiyo chemba baada ya kuombewa na walio hai, watakatifu walio hai, ndivyo wanasamehewa dhambi zao, wanaingia peponi. Lakini Biblia inasema ya kwamba wakati mtu anapokufa matendo yake yanamfuata. Hawezi ukaombea mtu aliyekufa na hawezi ukambadilisha. Kama alikataa kumwamini Yesu akiwa hai, wakati wake wa kuhubiriwa ulifika mwisho wakati alipokufa. Kwa hivyo hakuna kubadilika, hakuna kusamehewa dhambi kwa mtu aliyekufa. Kwa hivyo wale ambaye wanaombea wafu wanafanya kazi bure. Unapoombea mtu aliyekufa unafanya kazi bure, kwa sababu mtu ambaye amekufa hawezi akabadilika, matendo yake yamemfuata. Maana Biblia inasema wanadamu wamewekewa kufa mara moja, na baada ya kifo ni hukumu inafuata. Kwa hivyo basi wale ambao wanagojea wafe ndio waombewe wako katika hali ambayo ni ya kudanganyika sana, ni hali ya kudanganyika sana, na watu wamedanganywa kwenye nyumba za dini. Watu wamedanganywa kwenye nyumba ambazo zinadai ni nyumba za dini. Wakati ambapo watu wanapoambiwa ukifa, wakati unapoambiwa ukifa ati wacha tuweze kuzima kitu ambayo iko hapo. Haya basi, hivyo basi nataka niweze kuwakaribisha. Nafasi hii ni nafasi ya maswali. Wewe uko na swali, uko na swali unaweza ukauliza. Kama huyu mtu anajiita Masihi Dajali, Masihi Dajali ni muoga, hataki mjadala wa moja kwa moja, anataka kuandika andika tu vitu ambavyo anatoatoa sehemu fulani, anakuja anarusharusha tu. Ukimwambia akuje kwenye mjadala anakataa. Hapa tunahitaji mjadala wa moja kwa moja. Wale ambao wana maswali wanaweza wakauliza maswali, yanaweza yakaulizwa humu ndani. Kama wewe una swali unaweza ukauliza humu ndani, unaweza ukauliza humu ndani. Kuna mtu kama vile anaitwa Rashidi.
Rashidi amekuwa anatafuta namna ya mjadala, lakini Rashidi hatujaweza kumpata. Tumekuwa na yeye hapa tukijadiliana na hatujaweza kumpata. Kwa hivyo nafasi ya maswali ndiyo hii. Uliza ujibiwe, uliza ujibiwe, kukuru kakara, uliza ujibiwe. Wale wanataka kuuliza maswali, andika namba ya simu ambaye iko hapo, na utakapoandika namba hiyo, hiyo namba utapiga nayo simu. Unaweza ukapiga moja kwa moja, unaweza piga kupitia kwa WhatsApp kwa wale wako katika nchi za nje. Wale wako katika nchi za nje ya Kenya wanaweza wakapiga simu kupitia kwenye mtandao wa WhatsApp. Kama wewe una swali unaweza ukauliza. Swali unaweza ukauliza kupitia kwenye mtandao. Vitabu viko hapa vinagojea kufanya kazi yake. Vitabu viko hapa vinagojea kufanya kazi yake, kujibu maswali yanayoulizwa. Maana watu wamedanganywa chini ya jua. Watu wamedanganywa kupitia kwenye makanisa, kupitia kwenye misikiti, kwenye vyombo vya habari. Watu wanaendelea kuchanganyikiwa. Watu wanaendelea kuchanganywa. Manabii wametokea, manabii wa uongo ambao wanaendelea kuwadanganya watu kila kuchao. Kwa hivyo lazima watu wakubali kusemezana ili tuweze kusaidiana.
Yes, hello.
Rashidi,
Naam, Msandacha.
tuko ndani ya studio
Aha.
na nilikuwa nikupigie simu kupitia kwenye WhatsApp.
Aha.
Ningeomba uingie online alafu nikupigie pale.
Sasa nipe dakika tu mbili kidogo, leo nilikuwa nimeenda sokoni kiasi, then nirudi kwa nyumba na kupigia. Dakika tu mbili.
Haya sawa, ukifika utaweza kutupigia.
Sawa.
Wale ambao wana maswali hapo tumeweka namba ya simu. Hiyo namba ya simu ni kwa niaba ya wale wanao maswali. Kipindi hiki ni kipindi cha Kukuru Kakara, kipindi cha uliza ujibiwe, kipindi cha uliza ujibiwe, uliza ujibiwe. Kwa hivyo tunapoendelea kungojea maswali, tutakuwa na sehemu za nyimbo, maana pia nyimbo naona Anwari amepiga. Anwari,
Halo.
nimekupigia kwa WhatsApp yako lakini haujakamata.
Kwa sababu haina bundle, mimi sipewi pesa na missionaries ya kuweka bundles.
Na ndio mnachangisha pesa kwa msikiti, kwani mnakula tu maandasi?
Sasa pesa ya msikiti ni ya msikiti, lakini sio ya kuhubiria ndacha,
Kwa hivyo hiyo pesa mnachangisha Waislamu ni yanyu ya kukula mandasi.
ya kufikisha, sio kuhubiri, kufikisha. Wewe tulikufikishia kwa Muhammad ni mtume wa Mungu.
Muhammad hawezi kuwa mtume wa Mungu bwana, labda kwa mdomo wako.
Yesu tulikufikishia Yesu ni mtume wa Mungu,
Yesu ni mtume na zaidi ya mtume, lakini Muhammad si mtume wa Mungu.
na tulikufikishia pia vile vile Yesu si Mungu,
Yesu ni mwana wa Mungu aliye na asili ya kiungu
aliye na asili ya kiungu, lakini si Mungu.
kabisa. Ni mwana wa Mungu.
Kwa hivyo sijauliza ni mwana wa nani, nimeuliza si Mungu, sio?
Kwani wewe mwana wako ni kuku?
Sijauliza masala ya kuku na wana ya kuku, nauliza hivi.
Nauliza hivi, wewe ni mwanadamu?
Sasa unajua
Mtoto wako atakuwa kuku
mtoto wangu ni mwanadamu kama mimi.
na mwana wa Mungu atakuwa nani?
Kwa hivyo kwa akili yako ni Mungu eh?
Kwani ni nani?
Ndio nakuuliza ni Mungu?
Ni Mungu. Hata Muhammad anajua hivyo.
Oh.
Anasema Mungu amekuwa.
Sasa mimi na mwanangu, angalia, mimi na mwanangu, nisikize basi, mimi na mwanangu ni wanadamu wawili.
Muhammad anasema naam.
Kwa hivyo Yesu na baba yake ni waungu wawili.
Nauliza hivi. Sikiliza.
Dakika moja. Angalia, amesema tuonane kesho. Mimi nimemwambia 7. Kesho amesema tuonane. So kesho nakupigia simu tuonane. Sawa, sasa Halo.
Naomba hivi usitumie akili zako.
Wala na wewe usitumie akili zako.
Basi tuende sawa sawa kimaandiko sasa. Unataka tujadili mada gani?
Unataka tujadili mada gani unaniuliza?
Mada yenye imekuwa kwa kiwanja tangu asubuhi tumeipiga hapa kwenye mtandao ni ya kwamba Muhammad ni muongo.
Mada gani? Oh, umesema Muhammad ni muongo.
Anadanganya tu.
Ili mada iishe, toa aya inasema Muhammad ni muongo. Mimi nitakutolea aya Paulo anasema mimi ni muongo.
Mada si hivi, nyinyi mtajua kujadili siku gani jamani?
Sasa weka Paulo kando.
Yaani huwezi jadili mada moja umalize ingine uweke ingine.
Nisikize, nisikize.
Hapa kuna Paulo. Sikiliza hapa.
Paulo weka kando, hatujadili Paulo.
Ukitaka mada ya Paulo tutaiweka hapa.
Hatujadili, sikiza, hatujadili Paulo, tunajadili nani?
Mada ni Muhammad
Mtume Muhammad. Unasema Muhammad ni?
ni muongo.
Toa aya anasema Muhammad mimi ni muongo.
Muhammad. Haya, 15 15:91 Qur'ani, ambao wameifanya Qur'ani kuwa ni mkusanyiko wa uongo aliyokusanya Nabii Muhammadi akadai ni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Ama Qur'ani, nisikize. Soma.
Ndio huo uongo wa Muhammad, alidai tu
Ngoja, ilisema Muhammad ni muongo.
ni muongo. Hiyo madai yamedaiwa ni ya kweli.
We, nikuulize, ulisoma Kiswahili wapi?
Kwa nini?
Hapo inazungumzwa Muhammad ama inazungumzwa Qur'ani?
Kwani Qur'ani ni ya nani?
Mimi nakuuliza, inazungumzwa Qur'ani?
Nauliza, Qur'ani ni ya nani?
Sikiza. Mimi nisikize kaka.
Tunapozungumzia uongo wa Muhammad hatuongelei uongo wake aliyedanganya mke wake.
Ndacha. Nilikuuliza hivi, ni hapa, ingiza. Ingiza. Ingiza ni yangu. Leta. Ni hapo, Vipi? Poa. Umetuma kutoka huko? Mwangalie sipoteze hizo vitu. Wewe Ndacha. Ngoja nimeingia biashara hapo. Unajua kesho ni Ramadhani, wewe ufungi.
We, Ramadhani ndio mnakula mnavuja rekodi. Enda katafuta mchere bwana.
Ai, mchele gani? Kisha kitu kingine nakuuliza, 15:91 haisemi Muhammad ni muongo wala haizungumzi.
Wewe eda kwanza ufanye biashara zako, ukimaliza unipigie simu, niko tu.
Sawa.
Bas, wapendwa, tunaendelea na wale ambao wana maswali, mnaruhusiwa kuuliza maswali ndani ya studio. Kipindi ni Uliza Ujibiwe. Kipindi ni Uliza Ujibiwe. Wale ambao wana maswali ya kuuliza, unauliza unajibiwa ndani ya studio. Unaweza kuandika pia swali hapo kwenye comment na utajibiwa swali lako. Utajibiwa swali lako ndani ya comment. Ukiandika comment yako pale utaweza kujibiwa. Kitu ambacho kimesababisha tuweze kuwa wenye kuweka mkutano huu, na tutaendelea hivi kila wakati, tutakuwa tunaendelea kila siku, tutakuwa tunaendelea na mada yetu itakuwa ni yale mambo ambaye watu hawaelewani, tutakuwa tunajadili na baadaye tunawaachilia watu waulize maswali, sio yale tu ambayo. Halo, salama. Okay. Sawa, niko kwa studio, niambie tu. Kodi ya nini? Unataka kufanyaje? Si ulimalizaga ile shughuli? Eh? Nitakuja hapo. Nitakuja hapo.
Kwa hivyo nikuja hapo.